Tuzungumzie kidogo tu kidogo tu. Wa Nigeria sasa hivi wanamuingilia sana Diamond kwa sababu ya kusample ile miziki yao. Wewe kama mtu ambaye unaelewa mziki, unazungumziaje hilo swala?
Nilikuambia Diamond kawa mwizi lokali. Alianza kuibia Dufla wimbo, maskini wa Mungu kaibiwa wimbo na Diamond. Baada ya kumaliza na Dufla akaenda akaibia mshikaji mmoja anajiita Visita. Kaibiwa. Nilisema kitambo, mkaanza wao Wakenya wapumbavu wakaanza kuni wachana na Diamond. Wewe unasifia Diamond unawacha mwenzako hapa. Watanzania wanajipenda wenyewe. Watanzania wanajipenda, Watanzania hawajawahi kutuweka priority babu. Wakenya wamekuwa divided kwa sababu hata mawazo zao ziko fupi kama mkia ya mbuzi. Wajipende, hawapendi nchi yao. Wanachukia kila kitu about them. Unapata hiyo point? Juzi nilikuwa naambiwa na mshikaji wangu mmoja akaniambia kama Wakenya wangependa nchi yao kushinda wanasiasa, kushinda viongozi, wewe upende nchi yako to an extent whereby unajua ukipenda nchi yako unajua kwamba mtu akishika nchi amekushika wewe. Wewe upende nchi yako. Wewe uko pale nje unachoma barabara yenye inakusaidia. Uko pale nje unachoma duka yenye inaenda kukusaidia. Uko pale nje unaenda kuchoma hospitali. Uko pale nje unaenda kuchoma gari yenye inabeba ambulance yenye inabeba mgonjwa. Na huo mgonjwa ujue ako related aje na au ni mama ya mtu, au ni baba ya mtu. Wewe unaenda kuchanganyikiwa unachoma paka gari ya police station, na kesho ukivamiwa ukilia, hiyo gari itakuja kukusaidia na ama polisi. Wewe unapiga polisi anakimbia paka kupita gari. Wewe ni mtu aina gani? Kwa kufanya hizo unachukia nchi yako. Tukiwaambia tena inakuwa ni shida. Unapatia point? Nenda kauliza watu wenye nchi. Leo hii enda Rwanda. Leo hii enda Rwanda ndugu yangu. Taja kuhusu Watusi ama whatever. Watakwambia usitaje hiyo. Kwa walitandikana watu waliuawa milioni 1. Wakati kifo inagonga kwa mlango wako ndugu yangu, inakula rafiki yako, inakula mama yako, inakula baba yako, inakula mtoto wako. Utajua sio vitu za utani ni tunachukulia hapa mzaa tu hivi, tunachukulia fresh. Siku hiyo utatoka hapo uende uishi kama mkimbizi Tanzania ama uishi kama mkimbizi Uganda, utajua kwamba uta regret. Utajua ulikuwa na nafasi ya kubadilisha nchi yako na kuweka ikuwe safi. Mbona wewe kazi yako tu unataka kupiga nchi? Si upende nchi yako. Ni kama kukaa kwa nyumba yako uende kuweka kinyesi ndani ya nyumba yako, itakunukia, utatoka, utaenda kwa jirani. Sasa mbona uache nyumba yako? Wewe mtu mpumbavu kiasi gani? So tunajaribu kusema kwamba love your country more than your politician. Unapata hiyo point? More than people that you think they are whatever. Love your country. And nobody's above the law, bro. Nobody's above the law. Mimi siko above the law, watoto wangu wako above the law and they're not special more than wote wako sawa. Mtu anaishi Kariobangi, mtu anaishi Karen, mtu anaishi Kayole, mtu anaishi Mlango, mtu anaishi wapi. We are the same before God and before this country. Na naamini kitu moja yenye watu hawajajua ni ya kwamba hii dunia ina mambo mingi ambazo zinakuanga na zinatokea na zinafanyika. Unapata hiyo point? Ni ya kwamba watu ambao wako kwa power wanafaa kujua kitu moja shehe, na warudie na wajue ya kwamba leo uko kwenye authority, leo hii uko kwenye power, crown ikianguka ni mabati. Leo hii unasikia former president analeta shida, anasema kwamba jamii yake inakuwa attacked. 5 years ago walikuwanga hao washikiki. Unapata hiyo point?
Kuelewa.
Unapata hiyo point? Leo hii the most powerful president in the world anajitangaje ule mwenye alitoka wa Amerika ule
Yule aliyetoka alikuwa anaitwa Trump.
Trump kashikwa kapelekwa kotini. The most powerful.
Powerful.
Zuma Afrika mzima, South Africa ndio iko kubwa, kawekwa paka jela.
Jacob.
Heshimu watu ukiwa kwa uongozi, tengeneza magereza, kesho unaweza kuwa wewe unaenda. Watu wache maseke na masaera, hakuna mtu ako above the law. Maisha inaendelea kama kawa kama dawa. Jenga watu babu, na ndo maana siku zote CassyPool anapiga watu, CassyPool anapiga watu. Mbona sijaipiga Abel Mutua? Abel Mutua kajenga watu. Abel Mutua kajenga DJ Shiti, Abel Mutua kajenga Njugush ule wa macho nne, Abel Mutua kajenga Butita. Butita amefika penye amefika kwa sababu ya Abel. Abel Mutua mumemsikia hapa nje akipiga kelele, akiongea.
Tujawahi.
Yuko na bado atazidi kuwepo na atazidi kuwa. Amesaidia watu wengi babu, yule dogo yule mwamba achana yeye.
Na sitaongea mabaya kwake kwa vile najua impact ameweka kwa tasnia ya muziki ya Kenya na tasnia ya muziki ya uigizaji. Babu yule mdogo ana roho safi, hakuna mtu mwenye ataongea. Nilikuwa naongea leo na Alando za asubuhi, ananiambia Abel kanijenga hata mimi. Abel amejenga watu, watu wanaweza muona. Yule anabaki kuwa hero. Watoto wenye hawajajenga mtu, hujajenga hata kuku unakuja kupiga kelele kama kina Tumbili. Hujajenga hata kuku, wewe hujajenga mtu yote unakuja kupiga kelele hapa.
Tumbili alisema amemleta Mboya mjini.
Babu, Mboya anakupa another different perspective ya Tumbili. Tumbili hajajenga mtu babu. Tumbili asiseme amejenga mtu na anajua ana interest. Tumbili hawezi tembea naye kama ana interest ya kugain kutoka kwako. Abel amejenga freely, chukueni nendeni. So tumpe maua Abel kama bado ako hai. Leo hii nasema Abel nakupa maua. Tuache Abel, turudi kwa jamaa anaitwa Eric One Wash. Hananga hata kelele town. Hajulikani afanye chochote. Yeye amejenga wasanii, amewapeleka mpaka mimi Tanzania nani ndo kanijenga Eric One Wash. Umewahi kusikia tukinena kumhusu Eric One Wash? Uliza msanii yote atakwambia jamaa ana roho safi kajenga watu. Tuachane na huyo, tukuje kwa huyu jamaa anajitangaje? Nani? Jua Kali. Not Jua Kali, Jua Kali hajajenga mtu yote na malaini zake za kichwa. Huyu jamaa anaitwa anajitangaje? Oscar Sudi. Oscar amejenga watu wengi. Hawa ni watu wanaongea tu, wako chini ya maji hawaongei. Wao ni watu tunafaa kuwapea maua kama bado angali hai. Lakini watu wote wenye wamebaki wale wenye wanasikia wanapiga mbwembwe, hamna. Nimekutajia nani na nani na nani ukawa unakumbuka.
Umeniambia Oscar Sudi,
Aha.
Abel
umeniambia Abel Mutua, umeniambia Super Baba, Super
Aha. Just a hairdresser.
huyo yani ulisema yule ndiye hunyoa ma celebrities wote ambao wanakuja Kenya na ambao wapo hapa 254, Eric One Wash.
Anawanyoa na anawasaidia. Eric One Wash anasaidia na anakupa bila. Naongea watu wenye wanakupa network bila kutaka kurudishia.
Kwa nini babu umeongelea mambo ya watu wa kusaidia lakini hujamtaja yule ndugu yetu wa kule Royal Media?
Na nani?
Tuva bro.
Niko pale, nimeketi pale kwenye ile stuli ile. Tuendelee na maneno mengine. Niko pale. Sina ukaribu yote na Tuva.
Kiachana.
Nimekutana naye mara moja mara mbili. Siwezi ongea mtu mwenye simjui. Shehe. Nakwambia watu ambao watu wameniletea ushuhuda yao. Mimi sijaenda kutafuta ushuhuda wao, watu wananiambia kama sio Abel, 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 kama sio Eric One Wash, kama sio Eric One Wash, kama sio Eric One Wash, kama sio Oscar Sudi, kama sio Oscar Sudi, kama sio Oscar Sudi, kama sio Oscar Sudi, kama sio William Samoei Ruto, kama sio William Samoei Ruto, kama sio William Samoei Ruto, kama sio William Samoei Ruto. Niko pale nimeketi. Ningependa sana kulainisha na kuhakikisha kwamba tasnia ya muziki ya Kenya imerudi back to normal. Nataka siku moja mkisoma vitabu za kumbukumbu, labda Mungu atakuwa amechukua roho yangu ya kwamba kuna jamaa akapigania, leo hii tunajivunia kubeba bendera na kupeperusha bendera ya Kenya kwa sababu kalainisha industry. Mababu zetu walikuwa waoga. Wakati Kenyatta alijituma, wakati wapiganaji walijituma kwenda kukimbisha mbeberu na kumtoa kwenye hii nchi, wao walikuwa wanajificha tu. Kazi walikuwa pale Salga.
Nani alikuwepo Salga?
Wakati watu wananyakua mashamba shehe, wakati watu wanafanya vitu ambazo ni za maana. Leo hii unaweza kuendesha gari ujue hii shamba ni kutoka huku. Mimi naumia sana, babu yangu alikuwa Salga. Kazi ni kulala na malaya kwa lodging na condom. Ndugu yangu ndo tunahangaika hii town. Salga.
Pale kwa matrela.
Pale kwa matrela. Mpaka kaitwa Twanga Pepeta.
Babu yako huyo.
Laana hizo za ukono tunapambana nazo. Weka vitu ziwe sawa, zinyooke. Pigania barabara, nyorosha, sema ukweli. Watoto wako watavuna matunda yako. Wewe uliachiwa nini na babu yako? Baba yako ana nini? Wewe baba yako ana nini?
Nadhani wakati Kai babake anatafuta pesa, babangu alikuwa anatumia wasichana fare.
Kai, wewe baba yako ana nini?
Ana hekima.
Hekima,
Ametupatia maarifa.
maarifa.
Babu yako alikuwa na nini?
Babu yangu minazi. Usicheke bwana.
Fanyeni kazi madogo. Jitumeni sana kwa nguvu ili watoto wenu na wajukuu wenu wawe na kitu ya kusema na kuelezea kwamba mababu zetu walifanya kitu ya maana. Sisi wote tunangojea tu kifo. Tufanye zote, tuendeshe magari mzuri. Ni nini tutawachia kizazi chetu? Usifanye makosa ya babu yako, usifanye makosa ya baba yako. Rekebisha, kwa sababu unaweza kujua iliyopita, lakini kesho haujui. Leo ikipita imeenda na itairudi, lakini ya kesho hujui sherehe. Omba Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii, jitume sana, tumia akili, hekima na busara. Ogopa tu, kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, utapenya babu. Na siku zote ukweli itakuweka huru.
Mimi sina la ziada.